Dabi ndiyo mchezo unaofuatia kati ya timu ya Simba na Yanga. Kocha wa Yanga Hamdi Miloud amewasifu masta wake kuonyesha ukomavu mkubwa dhidi ya Pamba, lakini amekuwa akijipa muda kwa ajili ya dabi ya Kariakoo. Kikosi hicho kilikuwa na michezo miwili mfululizo ugenini kikicheza dhidi ya Mashujaa na Pamba Jiji na kuibuka na ushindi wa jumla ya mabao 8-0 katika mechi zote. Bingwa hao watetezi hadi sasa wameweka rekodi ya kucheza mechi 22 wakijizorea pointi 58 wakiongoza katika msimamo wa ligi kuu bara. Akizungumza na waandishi wa habari, Hamdi alisema amefurahishwa na kiwango cha wachezaji wake kwenye hizi mechi tano zilizopita baada ya sare dhidi ya JKT. Nikimnukuu Miloud alisema, kwenye hizi mechi tano zilizopita baada ya sare dhidi ya JKT, wachezaji wangu walionyesha ukomavu mkubwa wakiendelea kufanya mabadiliko machache niliyoendelea kuwapa. Alisema kuhusu Simba, mchezo unaofuatia kuwa Yanga itakuwa nyumbani ikiikaribisha Simba, huku kocha huyo akisema itakuwa ni wa timu kubwa mbili bora bara. Kuhusu mchezo kuhusu Simba, zinakwenda kukutana timu mbili bora msimu huu zinazoendelea kupishana juu ya msimamo wa ligi kuu. Nataka kukaa chini na kuwaza ni namna gani nitaingia tofauti kwenye mchezo huu mgumu, lakini naamini wachezaji wangu watafanya kitu kikubwa, kwani Yanga tutaingia kivingine ili tupate ushindi. La alisema Yanga imezidi Simba alama 4 kileleni, huku wababe hao wa Jangwani wakiwa mbele kwa kucheza mechi 22, ihari wekundu 21. Mabingwa hao mara tatu mfululizo wameonyesha kujiamini kutokana na alama za mtani wao kuwa chini, kwani hata akicheza mechi ijayo hawezi kuwafikia. Tukumbuke kuwa Yanga Africans ndiyo iko kidedea katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara.